Vya kushughulikia wagonjwa mahututi katika hospitali za umma na za kibinafsi katika kaunti ya Uasin Gishu bado vimejaa. Maambukizi ya visa vya korona yakithibitishwa kuzidi 1,200 na zaidi ya watu 30 kufariki kutokana na ugonjwa huo katika kaunti hiyo. Viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na naibu gavana Daniel Chemno na waziri wa afya Evelyn Rotich wametoa tahadhari kwa wakazi kuzingatia maagizo ili kuzuia msambao wa virusi.
Wakizungumza wakati wa kupokea vifaa vya kutoa hamasa kuhusu korona kutoka shirika la Center for Human Rights and Mediation.
Makofi mazuri kabisa.
Viongozi hao wa Uasin Gishu wanasema idadi kubwa ya watu wametangamana vijijini bila kufahamu kwamba wameambukizwa virusi vya korona.
Mimi nazungumza zaidi juu ya middle age people na vijana. Hao ndio wanaeneza hii ugonjwa kwa wazazi. Kama unakaa Eldoret, wacha mambo ya kutembea nyumbani kila weekend, kila saa. Piga simu, salamia wazazi. Hii mambo ya kwenda pale na kumingle, we are killing our parents.
Viongozi hao wamekanusha ripoti kwamba zaidi ya wahudumu wa afya 100 katika kaunti hiyo wameambukizwa korona, wakisema wengi walio na ugonjwa huo waliambukizwa katika maeneo tofauti.
I would like to say that none has gotten infected while providing care. Most of them were away and then they came back while sick.
Here to receive our IEC material on COVID-19, and that's a gesture that the county is ready to work with other stakeholders.
Kwa muda mrefu sasa, wakazi wengi wamekuwa wakipuuza kutilia maanani maagizo ya kudhibiti msambao wa korona hadi pale ripoti ya takwimu ya tarehe 24 Oktoba iliyoonyesha kaunti ya Uasin Gishu kuongoza kwa idadi ya maambukizi 181.
Tusipojihadhari tutaondoka kwa hii dunia haraka, kwa maana ugonjwa wa COVID unaenea sana katika Kenya na katika kaunti yetu, na hii ni kwa vile tumeregeza zile amri ambazo zimetolewa. Ukiona barabarani watu watatu wanapita, pikipiki moja inabeba abiria watatu.
Wengi hawakuwa na budi ila kuanza kutii maagizo hayo bila kushurutishwa. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.